Sioni aibu. Yaani Mungu anajua sina, nilifanya kazi labda sijalipwa, nilinunua vitu kuuza na sikupata faida yoyote yenye ningetoa nikampa Mungu. Sasa aibu ya nini? Haleluya. Yule wa kuona aibu ni yule mwenye ameweka mfukoni akasahau, yule mwenye ameacha kwa pilo pale, yule mwenye aliona nikikaa nayo karibu nitatoa kanisani akatuma kwa akaunti yake. So huyo ndio akiwa hapa kidogo macho yake akiona madhabahu anaona aibu. Haleluya. Kwa hivyo naomba ya kwamba wewe ambaye umekuja siku ya leo, ondoa aibu, ondoa kusomwa jina, ondoa vikwazo ambavyo labda umebeba ndani. Watakaponisoma itakuwa a. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamini Yesu na uwe mwaminifu kwake, si kwa mchungaji. Si yeye anajua wewe una ngapi, amejua sasa hivi umebeba ngapi yenye utatoa, anajua umefanya nini. Haleluya. Pengine hauna pesa yenye ulipata ilitosha kulipa nyumba. Sasa haingewezekana ukaweza kuleta kanisani, maana imani yako haijakwambia. Kuna watu wana imani kubwa tofauti na wengine. Anaweza kusema mimi natoa hii pesa yenye ningelipa landlord, wacha nitoe rent nini, niache kutoa rent nipeleke kanisani, Mungu anibariki, nitapata pesa nilipe landlord. Ana risk. Imani yako kama iko kiwango kile, achana nayo. Haleluya. Sababu utaenda mlango umefungwa, useme pastor, vile nilitoa tu kanisani, nikaenda nikapata landlord naye amefunga mlango. Sasa hiyo ni kumjaribu Mungu katika imani ambayo hauwezi. Haleluya. So imani imekwambia nini? Fanya vile wewe unamwamini Mungu wako, unasikia nini? Haleluya. Naongelea sana hapo, maana kuna watu wamehepa kuja kanisani kwa sababu kuna mchango siku ya leo. Haleluya. Nataka twende katika somo letu la leo fupi. Kitabu ni Yoeli 2. Yoeli mlango wa 2. Tutasoma mstari wa 17, baadaye tuanze na 18 tukishuka. Tutasoma 17 mwanzo, baadaye turudi katika mstari wa 18.
Yoeli 2:17. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia kuhusu majibu ambayo Mungu anajibu maombi ambayo naomba. Maombi ambayo mtu mteule wa Mungu anaomba. Tuna wabunge wateule, kuna sijui katika kaunti pia kuna wateule, si ndio? Wanateuliwa. So wewe ambaye umeteuliwa na Mungu una ushawishi mkubwa wa kumwambia Mungu jambo na akatenda. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu pa madhabahu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Haleluya. Hii nabii Yoeli anayasema mambo haya Wakati ambao watu wameweza kulia, wameweza kufunga wakiomba kwa sababu ya tatizo lililo mbele yao. Haleluya. Tatizo lilikuwa ya kwamba kuna baadhi ya watu wao wametekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mataifa wenye nguvu nao wanawatesa na kuwanyanyasa kwa sababu hao watu ni wachache tu. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anataka kujibu maombi haya, kudhihirisha wazi ya kwamba yeye ako upande wa watu walio wateule wake. Haleluya. Maana hakuna yeyote yule ambaye Mungu hukaa ndani yake ama yeyote aliyemkubali Mungu ya kwamba yeye ndiye tegemeo lake na akaachwa na huyu Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunaona hapa, ukienda katika madhabahu kama haya na uwe na jambo ambalo linakusumbua, uwe na tatizo ambalo linakutatiza wewe, umuombe Mungu, ulie machozi yako, Bwana anayaona. Haleluya. Yeye anajua. Kuna maombi watu wameomba tu, lakini angalia haya maombi yenye hawa wateule wameomba, ni kwamba hawa watu walifunga. Haleluya. Walifunga wakaomba, wakaomba sana, na baadaye wakaambiwa ya kwamba wafungue. Haleluya. Waitakase saumu, yaani kumaliza mfunge saumu. Basi walipomaliza saumu yao wakaja pamoja. Ukisoma pale nyuma kuanzia 12 kushuka mpaka 14, 15, hapo 16, utaona ya kwamba wametajwa mpaka watoto wadogo. Haleluya. Najua sisi huwa tunafanya maneno mengine tunaona ya kwamba ni machezo. Tukisema ni kufunga, kuna watu wanafunga, kuna watu hawataki kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wananishangaza, yaani waliambanisha kumwomba Mungu kwa hitaji lao. Na hawa watu walipoamua kufunga, tunasikia wametaja mpaka watoto wa kunyonya. Haleluya. Wamewataja watu wote, yani waliamua kuacha. Haleluya. Ni kumaanisha. Lakini hapa kwetu tukisema ya kwamba tunataka kuomba, labda mtu apate tu unabii kwamba wewe Mungu anakuua. Wasipoomba tu leo, kesho haupo. Huyo mtu atafunga na kweli ataomba, kwa sababu kuna unabii umekuja. Lakini mtu akiambiwa tu kwa mambo yenye yako sawa, ya kwamba basi katika tatizo lako unaweza ukafunga na ukamwomba Mungu, huenda akakuhurumia na akakutenda maajabu. Mungu huyu ana huruma. Yeye si kama mwingine atakuhesabu makosa. Labda pengine mchungaji atachoka na wewe ahesabu kosa la kwanza, la pili, la tatu. Lakini huyu Mungu anamaanisha unapomlenga useme, Mungu wangu, nimekukosa, naomba msamaha, nisamehe, nami nakuomba unikubali katika hii nafasi, nataka hiki. Huyu Mungu anakupatia. Haleluya. Imani yako ambayo unayo. So tunapata ya kwamba hapa kuna watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. 15 inasema nini? Oh, hakuna kusoma, wacha nisome mwenyewe. Pengine terumbeta, pigeni terumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona? Yaani mpaka wamemfuata yule mwenye ameoa, ameenda honeymoon, atoke huko aje. Kuna jambo la kuomba Mungu. Haleluya. Lakini sisi jamaa akienda honeymoon hawamfuati, hawezi piga simu huko. Amwacha akae huko mpaka siku atarudi. Haleluya. Lakini hapa hawa wametoa mpaka watoto wa kunyonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hao watu wana imani kiasi gani ambayo wanafanya hivi? Yaani kuonyesha ya kwamba upendo wao kwa Mungu ama hatua yenye wamechukua ni hatua ambayo ni ya mwisho. Hawana mahali pengine watakimbilia. Haleluya. Hawana mahali watachukua msaada mwingine, bali ni kwa huyu Mungu ambaye wamekaa mbele zake ili waweze kumwomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hawa makuhani walikusanyika baada ya hiyo saumu yao, walipoitakasa tu, wakakusanyika pamoja kundi lote. Haleluya. Wakaanza kumuita Mungu katika jambo linalowasumbua. Tunaona ya kwamba mstari wa 18 tuatusomee pale haya maombi yalipoombwa kabisa. Mstari wa 18.
Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya yale maombi ambayo watu wameomba, watu wameacha kila shughuli kwa ajili ya Mungu wao, watu wameacha kazi zao, watu wamefunga biashara yao, watu wameacha kila mahali mtu aliko ameacha kwa sababu ya huyu Mungu. Tazama majibu yale ya kwamba Bwana akaona wivu mahali aliko sasa. Bwana akiwa mbinguni akaona wivu ndani yake. Takuwaje wala ambao ni wateule wangu wataweza kuomba namna hii nisijibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo maombi ambayo Bwana anataka watu waombe. Anataka watu wamwamini kiwango kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa tukisema mambo ya maombi jamani, kuna wale wa part time na kuna wale ambao wako busy. Niliongea na bado nitaongea, na hata nikiwa mimi niko mbali na kanisa hili, hata yani nikienda kwetu kabisa, lakini utakuja kumbuka katika miaka fulani ya kwamba nilipoteza muda wangu kanisani bila kujua sababu. Haleluya. Narudia leo kusema ya kwamba watu wamechukua dhamana sana ya pesa, wakamsahau Mungu, akawa ni wa mwisho. Na watu ambao wamefanya hivyo, Mungu naye ameruhusu ya kwamba pesa ziwatawale. Haleluya. Si wewe sasa hiyo akikwambia unataka nini, unasema nataka pesa. Sasa Mungu anaruhusu zile pesa zikutawale wewe. Mahali huko moyo wako unayumba tu, nataka pesa. Ukitembea njiani hata honi inapiga, pesa, ama mtu anaweza kuwa naniitia pesa. Na kumbe gari ilikuwa inapiga honi tu watu wapite kando, yeye apite aende. Haleluya. So angalia uone jinsi shetani ameshatawala mahitaji yako wewe na hujui. Sasa wingi wa pesa vile unaupata imefanya sasa matatizo yamekuja kwako. Haleluya. Wewe umetafuta pesa na mbio sana. Umehangaika kweli ukitafuta hiyo pesa. Tena unasema Mungu ndiye ameachilia hizi pesa. Lakini nataka nikwambie, je, wasipata kwa njia gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani saa ya ibada ndio biashara inanoga. Saa ya ile ibada ambayo mmepanga nyinyi. Kama ni wamama wamesema saa ngapi Jumamosi? Saa 12 ndio biashara inanoga ya kuchoma mahindi, chai na vitu vingine. Hata watu wanakupigia simu kabisa, wanataka njugu. Kama unauza njugu, mtu anapiga simu, uko wapi? Nataka njugu. Kwa sababu Bwana ameachilia sasa pesa ikakutawale, na vile unazipata ndio vile mahitaji yanapanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapanuka vipi? Umepata faida ya mia ngapi? 500. Ukiingia kwa nyumba, kama una mtoto naye amekuwa mwili moto, ukigusa hivi hata hutaki kukula tena. Unaamka na yeye unaenda hospitali. Ukifika huko daktari anapima, anakuambia ana limonia. Limonia imetoka wapi? Huyu mtoto si amekuwa tu mzima nikienda hivi. Haya, unaambiwa na hapo unajua hakuna bargaining, sijawahi ona huko. Huko daktari vile anasema ndivyo hivyo. Hakuna punguza. Anakuambia hizi dawa zenye mimi naenda kutumia itakosti 3,000, nasema sawa. Sababu ulipata 500 haukujua. Sasa unachukua ile uliweka juzi na juzi, ukaweka pamoja, ukampelekea daktari. Anakuambia nadunga hii sindano, kesho mlete tena na pesa ingine. Sasa unachukua nyumbani, unaongezea daktari. Faida yako yote inaenda. Haujajua bado. Akipanga tena ushirika Alhamisi ya maombi kwanza ya kufunga, nasema mimi nawezaje kufunga na kazi yangu haiwezekani, siwezi funga. Hauwezi funga eh? Haya sawa, wewe ndio upige kazi kukubali kabisa, upate faida nyingi. Ukitoka tu huko wewe mwenyewe sasa, alafu unajiambia sasa, mimi nikiwa mgonjwa nyumba hii tutakuwaje? Si ndio mbaya sana? Lazima nijiangalie vizuri. Urudi tena kwa daktari, sijui ni homa, sijui nini, mimi nasikia kupumua nashindwa. Basi anakuandikia dawa, anakuambia kwa sababu juzi tumetibu mtoto hapa, wewe sasa 2500 nakusaidia, maana wewe ni customer. Yeye anakusaidia, si hata mimi nilifanyiwa customer. Noela alikuwa mgonjwa, nikaambiwa kwa sababu ya hii lipa hii, SHA yako iliisha, haiwezi tibu, nikalipa pesa hapo nyingi tu. So baada ya hiyo yeye amefanya kuwa customer, wewe hata ukiwa mgonjwa sasa hukui na uoga, maana ukienda tu wewe utatibiwa, na yeye anajua utaleta pesa. Haleluya! Sasa wewe mahitaji yako yote hautalala njaa. Sijakwambia utalala njaa, hapana. Lakini sasa Bwana anaachilia pesa zako hizo zikakutawale wewe, zitakuongoza kufanya kila jambo, ujue ya kwamba hauji ushirika, hauwezi kuomba na wamama wenzako, hauwezi kuja na ushirika wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anakupa upotee zaidi, kwa sababu una ufahamu na hutaki kufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So hawa watu hata ukienda ukiomba Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sijui nikueleze vipi uelewe. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alikuwa na uwezo wa kuambia mti huu kauka, na mkaona ukakauka kweli. Lakini akifika kwa mwanadamu anamwambia imani, imani unayo ulio nayo inaweza ikakuponya. Hakuambia huyu mtu ati pona kwa sababu mimi ni Yesu, pona. Alikuwa anawachochea hawa watu wawe na imani ndani yao ya kwamba watapona. Haleluya. Sasa wewe bila hiyo imani, bila kuamini hiyo madhabahu, utapona vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka nikukataze ya kwamba hakuna mahali ambapo utaenda uchanganye mambo yako na ya Mungu yakutane yaende pamoja. Hapana. Haleluya.
Lazima uachie Mungu yeye akutawale. Unajua unaongozwa na nani wewe mwenyewe wajua. Sijui kama utaongozwa na Mungu kweli, hauwezi kaa nyumbani na ushirika unaendelea. Nani anakuongoza hapo? Piga hesabu wewe mwenyewe, nani anakuongoza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu kama utaamini. Kama unaweza kuamini ya kwamba hiyo lisaa ambalo wamama wana ibada, naweza enda kanisani nikakaa nao, nikashiriki pamoja nao, nikamaliza, na nikienda kazini kwangu baraka zinanifuata. Haleluya. Baraka zitakufuata wewe, lakini wewe ndio uko unatafuta baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala ambao watamwamini Yesu Kristo na kukaa ndani yake, hawa baraka zitawafuata nyuma yao. Mahali utakaa zitakufuata, hautang'ang'ana vile unavyong'ang'ana saa hii hauwezi. Na hawa watu ambao naongelea juu yao ya kwamba wameacha madhabahu ya Bwana, wao wamejenga yao kando. Hawa watu wamebarikiwa sana katika macho hii. Ukienda kwake, unga wa ngano huko, wasima, mayai iko pale, vitu vizuri viko hapo ndani. Ukiangalia kweli mahali analala ajabu, yaani unafikiria kwa mfalme. Huyu mtu ako sawa, si ati ana tatizo. Hata ukienda kwako mwambie una shida, atakuuliza, "Pastor, una akili timamu ama unataka nini?" Haoni shida. Lakini sasa mwaka ukiisha, muulize mahesabu. Mahesabu, yaani una nini ambacho Mungu amekubariki kwa mwaka huu? Hana. Kando na kushiba, kuvaa vizuri na kuishi maisha matamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye ameacha vyote akamfuata Yesu, akahakikisha ya kwamba anatembea na hatua zake, huyu mtu kila mwaka ukiisha hana la kukosa kumwambia Bwana, nashukuru kwa kidogo ambacho umenipa, hata kama sikufikisha hii, lakini nina hii. Haleluya. Lakini hawa wenye wanaenda mbio na pesa, kila asubuhi anarauka, anarudi jioni kwa giza, hata mtaa hawamjui vizuri, lakini pesa hakuna, zinaenda kuenda. Akipata tu kamshahara, kuna mitego zimefanya hivi. Ile yenye angetoa fungu la 10 anapeleka kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile yenye alikuwa anunue nguo, hiyo ndio anamuita mama mgonjwa. Akimaliza hiyo anamwambia, "Hey, mjomba wako naye hata hali yake si mzuri." So wewe unakuwa pesa zako hazina raha, lakini ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hatunakosa hata wakikuita saa hii matanga Western unaenda unazo, lakini kwa madhabahu kutoa ni ngumu. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa una uwezo wa kubadilisha, umjaribu huyu Mungu katika uaminifu wako. Vile nimesema ya kwamba uachilie tu moyo wako utawaliwe na Mungu, si pesa. Haleluya. Utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu anasema ya kwamba yeye akiwa ndani yako, yani baraka zitakufuata. Si ya kwamba ati wewe utatafuta baraka, si ya kwamba tutaanza kuona ya kwamba oh, lazima sijui tuende wapi tuunge laini ndio baraka ziingie. Hapana, mahali utakuwa kwa nyumba yako, kazini kwako, kwa biashara ambayo utafungua, baraka zinafuata pale, na utapata kila kitu ambacho utahitaji kwa wakati. Haleluya. Yesu akasema wale ambao wanalishika lile neno na likakaa ndani yao wako kama huu mti ambao unakaa kando kando ya mto.
Huu mti hautakosa maji, utazaa kwa wakati. Haleluya. Sasa kama wewe pesa zako ni zile ambazo unapata lakini hazina wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mpangane, mwambie Bwana, ngoja tarehe 15 nikipata tu nitakupatia. Mwisho wa mwezi unaahidi mwenye nyumba ya kwamba si unajua tarehe 5 tu mimi nitakulipa. Za wakati hizo. Haleluya. Kuna ile Bwana anaachilia mwenyewe, yaani kila wakati wahitaji inatendeka sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Si ya kukimbia mbio mpaka uende ukope, mpaka uende mahali usumbue. Hata majirani wanajua tu, ukisema hodi jirani, wanasema haya, sasa huyu anataka kukopa, amekwama. Jaribu kuangalia, je, wokovu huu wangu ambao ninao, je, Mungu amenibariki ama bado? Na kama amenibariki, mbona mimi naanza kupatikana na majanga ambayo ninakwama kiasi siwezi? Ni wakati mzuri wa kumrudia Mungu. Mwambie Mungu, kwa mahali ambapo nimeenda vibaya, nimekosa, labda katika ibada zako siji, Bwana nisaidie. Unanunua mboga, matunda, kila kitu unaweka kibandani, unauza. Watu wananunua hapa, wananunua huku, wananunua huku, yake naoza. Hata ukibeba upelekee mchungaji akule, lakini kinaoza hivi. Kwa nini naoza? Kwa sababu umemsahau Mungu kwanza. Haleluya. Na mimi nakwambia hivyo, yani ukimsahau Mungu kwanza, ukafuata mambo yako, hakuna mahali utafaulu. Na ukifaulu, zina mahali zinaenda. Haleluya. Unaka kipanda kadogo tu hivi, lakini kameshona hivi. Kila siku unahesabu pesa. Lakini mkienda tu katika sasa urithi ambao Mungu amekupa hakuna. Hakuna. Lakini watu wakikuona, yani ukiuza, wanasema huyu ana pesa yule. Kwa nini inakaa hivyo? Kwa sababu umemsahau Mungu anayepeana urithi. Haleluya. Ukisoma hiyo kitabu vizuri, anza tu moja, soma mpaka huko chini, utaelewa vizuri ya kwamba watu wanaomwamini Mungu na wakubali vizuri. Wacha mambo ya kutudanganya tunampenda Mungu mpaka hakuna hiyo. Ndani ya moyo wako, je, kunayo uungu unaosababisha ufunge duka lako, inayoweza sababisha ukaambia kuna mwingine aliambiwa na evangelist wetu, na huyo mama sijui alikufa sijui yuko, tulikuwa tunafanya house to house evangelism, akamuuliza yule mama alikuwa hakosi kazi, alikuwa mshirika wetu mzuri, na akaomba Mungu akamsaidia akawa mfanyibiashara wa chakula pale Mamba roundabout, na aliuza sana, akawa na wateja mpaka Jumapili. Magereji zote zenye ziko pande wanakula kwake. Sasa ukimtafuta hapatikani, kanisani hapatikani. Sasa tukapata habari ya kwamba ni mgonjwa, hawezi, ako kwa nyumba. Tukaenda Jumapili masaa ya baada ya ibada. Tulipofika pale tukaingia, huyu mama ako kitandani hatoki, lakini huyu ndugu akasema siwezi nyamaza, tukaomba tu na hili jambo liko kwangu, namwambia. Akamuuliza, mama, unaendeleaje? Akasema mimi niko ninaumia, ninateseka. Lakini tulikuwa tukimwendea wakati mwingine anatuambia ako busy kwa sababu ya kazi. Sasa ndugu anamwambia, wewe ungekuwa unaachilia wasichana, ana wasichana watatu wake wa kuzaa, si wa kuajiri.
Anaendanga nao kazini. Sasa tukamwambia si hawa wasichana wanaweza fanya kazi, we ukawa kanisani, wiki ingine wakakuja we, ili mkaweze kushare pamoja, na tunajua kwamba nyinyi washirika wetu. Yeye akasema haiwezekani. Sasa siku hiyo tulipoenda, yeye amelala kitandani, watoto wake ndio wameenda kazi. Huyu ndugu alimuuliza, sasa huko kazini ni nani sasa anasafu customer? Na we umelala hapo. Ni nani? Nani sasa mwenye anasimamia hiyo kazi? Huyu mama alianza kulia machozi, maana yani anaona ni kejeli anafanyiwa. Kejeli. Yeye ni mgonjwa na tunamuuliza ni nani anayesaidia kule. Maana tulimwambia watoto wanaweza fanya, anasema hakuna mtu mwingine anaweza hiyo kazi. Ni mimi. Hawa watoto unisaidia tu, lakini mimi mwenyewe nikikosa hapo ni mbaya. Sasa amekosa hapo kitandani, akaulizwa hiyo swali, alilia machozi akiwa kitandani. Wewe ambaye unakataa, wacha nikwambie leo ujue na wengine wajue ya kwamba mtu mwenye hafungi biashara yake kumwabudu Mungu wanawa, huyo mtu si mzuri. Afya inatoka wapi? Ujasiri tu wa kufanya hiyo biashara iendelee, ni nani anafanya? Kwa nini? Ndio maana twadharauliwa, tuambiwa hatujui Mungu ambaye tunayemwabudu. Ukimjua, hata ni wholesale umejaliwa na Mungu, utafunga uende ombe Mungu. Lakini sisi ukitaka maduka sahihi town, enda. Wakristo ndio wako hapo wengi na maduka yao wamefungua hivi. Sasa unashindwa huyu ni Mkristo wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamedanganya Mungu ya kwamba saa 12 naenda kanisani, saa 3 mimi niko kazi. Hiyo ni urongo tu. Kisoma kitabu ya kwamba hii siku ambayo Mungu aliitenga siku nzima watu wafurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumeona ni party time. Nakwenda kumuomba Mungu ni dakika 5. Ushatoka unaenda. Haleluya. Hapa hakuna baraka. So wale ambao Mungu anaenda kuwakumbuka na kuwatenda mema ni watu ambao wataacha mambo haya na wamfuate Mungu ukamilifu, wamwamini yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ningekuwa nimejaliwa na duka ama biashara yoyote ambayo nafungua milango hivi, hakuna siku utaona ati nafungua pale, nafunga tu, maana naamini Mungu mwenye ananipa baraka ziko, baraka zitanifuata, sitazitafuta mimi.